Mimi niseme tu kweli, jina lenyewe linajitosheleza. Mkurugenzi wa jiji kama mkurugenzi wa NEC, kazi alizokuwa akifanya Kihamia hazina ubishi. Kihamia ni mchapakazi, na nilisikia mtu mmoja akijaribu kubeza, ni kwa sababu ya ufinyu wa akili yake, lakini Kihamia ni mchapakazi. Kihamia hapendi umbea umbea, Kihamia ni straight. Sasa ndio maana wakati mwingine wanamuitaga bumper to bumper, kwa sababu yeye ukimpa nakupa. Sasa yeye hapendi vile vitu vya kunyenyekea unyenyekea, anapenda ukweli, na ndio maana hata Mheshimiwa Rais alimuona kwamba Kihamia anafanya kazi inayokubalika na jamii, na Kihamia anasimamia kanuni, katiba na sheria, akasema huyu anastahili kuwa pale. Kwa hiyo uteuzi wa Kihamia mimi naukubali asilimia 100%, na watu wote walishashangilia huko. Ukipita kwenye vijiwe vyote walishaona kwamba kwa kweli kuteuliwa kwa Kihamia ilikuwa ni haki. Sasa nani ambaye sio kada? Nani ambaye sio? Wewe ulitaka tu kwamba labda Mheshimiwa Rais aanze kuteua tu watu ambao hawafahamu. Mtu yoyote anateua watu ambao anawafahamu, na vyovyote mtu anayekufahamu ni lazima uwe kada pia. Ndio maana tunasema hata waziri mkuu si watasema ni kada. Spika wa bunge watasema naye ni kada. Kwa kila saizi wameanza kusema hata IGP ni kada. Wataanza kusema mwanasheria mkuu ni kada. Wataanza kusema majaji ni makada. Sasa tutasikia maneno yao. Ndio maana nasema hayo ni maneno ya kubwabwaja bwabwaja yasiyo na maana yoyote. Sisi huku tuliko tuna amani. Huku tuliko tunafanya kazi kwa uhuru. Tofauti na tulivyokuwa tukitumikishwa, ruzuku zinakuja bado wanakula wachache, hata tunashindwa kusimama kwenye ofisi inayojulikana. Saizi walikuwa Ngale na nasikia wamehamia sijui wapi, kesho kutwa watahamia wapi. Hata makao makuu yenyewe kule wamepanga upanga kule.